Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Lakini lipo pia tatizo la ombaomba ambalo limekuwa sugu katika mkoa wetu. Sote mtakumbuka hatua zilizochukuliwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Ummy Nderiananga kuhusu ombaomba wenye ulemavu waliokuwa wakitumikishwa kibiashara katika manispaa ya Kinondoni na Ubungo. Jambo hili limeleta fedheha kwa kuwadhalilisha watu hao, kwa maana ombaomba kuletwa na watu kutumikishwa kibiashara. Lakini pia wapo watoto wanaotumiwa na watu wazima kabisa kufanya shughuli za kuomba tano, na wapo watu ambao wana nguvu kabisa za kufanya kazi za kuwaingizia kipato, lakini ni ombaomba. Na katika hili naomba niseme, mimi Dar es Salaam jamani, mwenyeji, nina ushahidi wa ombaomba watatu na wajua hapa Upanga. Mimi nilikuwa nakaa Ngome pale, mlango mdogo pale, nimekaa miaka 5, ombaomba yule namuona. Nikahamia CVU, nimekaa miaka 5, ombaomba yule namuona. Nikahamia ile gorofa refu hapa nikiwa naibu waziri wa maji, nimekaa miaka 5. Kwa miaka 15 yule kijana alikuwa bado kijana. Juzi nilikuwa kabla sijaapishwa, nilikuwa napita tu na gari yangu, akaniona, ambia oya, naona umerudishwa Dar. Maana tunafahamiana. Na mimi nilikuwa nimesimama pale Palm Beach, nikaa kwenye kile kituo kwa nyuma huku, nilikuwa nimepaki gari, nikachukua na kunywa maji pale nimenunua, akaja, nigongee hapo chips mayai 2 za haraka. Ni rafiki yangu namjua, kwa sababu mimi nimekaa Upanga pale miaka 15, kwa hiyo tunaonana. Yaani alikuja kijana mdogo mpaka sasa hivi mtu mzima, anaomba haondoki. Sasa hata katika vitabu jamani, omba omba maana yake omba, usifanye ikawa kazi ya kudumu. Yaani unaomba miaka 15 hata ugraduate. Kwa hiyo sasa inakuwa pia kama kero kwamba mtu anataka kufanya kama mradi. Lakini jambo la ombaomba lina historia ya mkoa wa Dar es Salaam, kila mkuu wa mkoa aliyekuja. Lakini katika historia yote wakuu wa mikoa, Makamba alipambana. Na mtu alama ya Makamba kupambana ni Mzee Matonya. Mzee Makamba alisema, Matonya utaondoka. Matonya akasema siondoki. Baadaye akakiri akaondoka, akahamia Morogoro. Mzee Makamba Morogoro ni sehemu yake, akakutana na Matonya tena Morogoro. Matonya akasema unanifuata tena Morogoro? Kwa hiyo mimi niseme wapo ambao wanadhani kwamba hata tukisema tutafanya operation imekuwa kama wimbo. Walipita wakuu wa mikoa wangapi bwana? Alikuwepo Makamba, alikuwepo Marehemu Kandoro, alikuwepo Lukuvi, alikuwepo Mzee Meck Sadiki, alikuwepo Makonda, alikuwepo Kunenge, Makalla. Haya, mimi nasema hatutokubali kuona kwamba Mawakala wa kuwaleta ombaomba wanaendelea na kazi hiyo, wachague kazi nyingine, kwa sababu wanaoomba kama wao kama kuomba, baada ya naibu waziri kuja na kukuta kule wanakolazwa wanalipiwa, wamepangishiwa na mtu anawasimamia kwamba leo umekusanya shilingi ngapi, yeye anawagharamia chakula. Yaani mtu anafanya mradi na mtu huyo anatuona sisi wote wajinga katika kubuni miradi mbalimbali ya kujipatia kipato, kwamba yeye atajipatia kupitia omba omba. Hao wafanye kazi nyingine. Kazi hiyo anayo mwenye serikali ya mtaa, maeneo ambayo hao watu wanawaleta hao watu wanaowatumikisha. Kazi hiyo anao mtendaji wa kata, kazi hiyo mnao wakuu wa wilaya, kazi hiyo mnavyo vyombo vya ulinzi na usalama. Tukishughulika na uti wa mgongo huo, mtandao huo kwanza, tukawa discourage, ni rahisi kudili na huyu anayekuja kusimuliwa habari kwamba Dar es Salaam kuna maisha mazuri, anakuja yeye. Kwa hiyo wakuu wa wilaya tuanze na wale mawakala. Mnavyo vyombo, mkiwabaini hawa, hatua zichukuliwe, watuonyeshe mtandao mzima, alafu hawa wengine wote watakao kuwa wanakuja tuwaeleze tu kwamba Dar es Salaam hiyo fursa sasa haipo, ila kikubwa tu kwa huruma, jambo la kuhakikishia kila ombaomba ambaye tutakuwa tukimrudisha usafiri upo. Asije mtu akasema mimi nimetoka Makomero sasa nitarudije? Utarudi tu, usafiri mpaka Makomero. Sijui mmenyelewa, Shelui, baada ya kupita Shelui huko. Au mimi jamani natoka Msambiazi Korogwe, tutakupeleka kwenye gari kabisa, safi kabisa, ila uondoke hapa. Kwa hiyo ombaomba wote ambao wana visingizio vya nauli wanataka kurudi makwao, ofisi ya mkuu wa mkoa iko tayari kuwasafirisha mpaka majumbani. Tutaratibu zoezi hilo, maana niliona kwenye TV moja mama mmoja ombaomba yuko Moshi, akawa anaulizwa, sasa mnatakiwa muondoke. Akasema mimi jamani, mimi natoka Mwanza, nikipatiwa tu nauli mimi narudi. Sasa sisi tuko tayari, yaani ukija tu maafisa maendeleo ya jamii, muaratibu, wakuu wa wilaya muaratibu, tunapata gari lipo mpaka unapotaka kwenda, na usisumbue kurudi tena mkajua kwamba hii ni njia sasa tu, ngoja tumesaulisha wiki tatu imekuja, au anasema jamani, tunaomba tena usafiri wa kurudi. Ukishaondoka ukifikishwa kule nako kuna watu watakupokea na kuhakikisha kwamba mpaka kijijini umefika na umeratibiwa. Mwenyekiti wako wa kijiji atajua ndugu yetu karudi hapa kijijini. Kwa hiyo niwaagize tu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tusimamie zoezi hilo. La kwanza, msisitizo wangu, kuna wale mawakala wanaowaleta watu hapa kufanya hizo biashara, hao tuanze nao. La pili, tuwaratibu waombaomba wengine wote na tuwaeleze kwanza, kuanzia mwezi wa 6 mnatakiwa kwa hiari yenu andikisheni majina na vijiji mnavyotoka, usafiri upo, mtarejeshwa makwenu. Huo ndo msisitizo wangu.
Mwisho, tarehe 11 mpaka 13 Juni mwaka huu, mkoa wetu utakuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kitaifa ya kuongeza uelewa kuhusu watu wenye ualbino, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyo desturi yetu na kwa umoja wetu, naomba mniunge mkono katika maadhimisho hayo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vunja ukimya, komesha unyanyasaji jinsi dhidi ya wanawake na watoto. Kuvunja ukimya, kukomesha unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Kauli mbiu hii inaendana kabisa na madhumuni ya mkutano wetu huu wa leo. Ofisi yangu itawaandikia barua rasmi ili wote muweze kushiriki katika maadhimisho hayo. Na shughuli ni watu. Shughuli ni kama mlivyojitokeza leo, basi mkutano huo tupate watu wa kutosha na wadau wa kutosha. Mwisho niwapongeze sana WiLDAF kwa kweli kwa kutuwezesha kufanya mkutano huu, na msichoke. Mapendekezo yenu baada ya mkutano huu ni yapate yale yanahitaji nguvu ya serikali. Ofisi yangu iko wazi na waahidi tutayatekeleza hatua kwa hatua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.